Ndugu wanahabari, karibuni sana katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Rufiji. Nimewaita kwa ajili ya kutoa taarifa muhimu, lakini ni taarifa ya ufafanuzi inayotokana na taarifa ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii iliyotolewa na viongozi wa CHADEMA. Sasa taarifa ile inaonekana aliyotoa ni Boniface Jacob ambaye ni kiongozi mwandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa kwenye taarifa yake hiyo ambayo mpaka sasa hivi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana CHADEMA hawajaipinga, ninaamini kwamba ni taarifa ambayo ni ya kwao. Kwa hiyo wamesema kwamba katika vijiji 32 ambavyo viko Rufiji, Chama cha Demokrasia na Maendeleo wagombea wake wote katika vijiji 32 wameenguliwa kugombea nafasi hizo. Sasa naomba kwanza nitoe ufafanuzi. Na ufafanuzi huu utakuwa ni kwa faida ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia itakuwa ni kwa faida ya wananchi ambao wanafuatilia taarifa hii. Moja, kwa upande wa wilaya ya Rufiji, wilaya yetu sisi haina vijiji 32. Wilaya yetu ina vijiji, jumla ya vijiji 38. Na katika vijiji hivi 38 ndani yake kuna vitongoji 178. Kwa hiyo tuna vijiji 38 lakini tuna vitongoji 178. Sasa ni utaarifu umma, lakini pia ni wataarifu viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Huenda hawana taarifa za kutosha, huenda kutoka kwa wanachama hao au kwa watu ambao wamekuwa wakiwasiliana nao, ni kwamba katika vijiji vyote 38 ambavyo tunavyo sisi hapa Rufiji, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimegombea mwenyekiti wa kijiji kimoja tu. Katika vijiji vyote 38 kimetoa mgombea katika kijiji kimoja tu. Lakini pia katika vitongoji 178 tulivyonavyo, CHADEMA wenyewe wametoa mgombea katika vitongoji viwili tu. Wametoa wagombea katika vitongoji viwili tu. Kwa upande wa kijiji ambacho CHADEMA wamekuwa na mgombea ni kijiji cha Mohoro Mashariki. Na kule Mohoro Mashariki mgombea wao anaitwa Zainabu Mbena Mamba. Lakini kwa upande wa kitongoji ambacho wamegombea na chenyewe kiko kwenye kata hiyo hiyo ya Mohoro ni kitongoji cha Nyampaku Mashariki ambacho mgombea wake anaitwa Abdalla Saidi Maluka. Lakini kwa kitongoji kingine cha pili ambacho wameweka mgombea ni kitongoji cha Nyanda Katundu ambacho kiko kata ya Chemchem na mgombea wake anaitwa Yahaya Omari Ngatima mwenye umri wa miaka 63. Na niwajulishe tu kwamba katika hawa waliogombea, katika wagombea hawa watatu waliogombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa mfano kwenye upande wa kijiji, mgombea wao Zainabu Mbena Mamba hakuteuliwa kwa sababu ameshindwa kukidhi vigezo vya udhamini, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni zetu, kanuni za uchaguzi huu wa serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa katika mamlaka za wilaya na mamlaka za miji, tunasema kwamba lazima ukiangalia ile kanuni ya 14, 15 na 16 vinatoa sifa ya mtu ambaye anastahili kuwa mgombea. Sasa moja ya sifa ambayo inatakiwa huyu mtu lazima adhaminiwe kamilifu na chama chake. Kwa hiyo udhamini wake ulikuwa una dosari na ndio maana ameondolewa. Lakini kwa upande wa kitongoji cha Nyampaku, na yeye pia alikuwa na shida hiyo hiyo ya udhamini, kwamba mgombea wake Abdalla Saidi Maluka naye hakuwa amekidhi vigezo vya udhamini. Pamoja na hilo lakini kuna mgombea wao ambaye amegombea kitongoji cha Nyanda Katundu, yeye huyu ameteuliwa na anagombea. Kwa hiyo yupo mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye amegombea na pia ameteuliwa kwa ajili ya kugombea kwenye nafasi hiyo. Na niseme tu kwa ajili ya kusaidia uelewa pia zaidi, katika wilaya yetu hii ya Rufiji, katika vijiji 38 kwenye vijiji 18 wagombea wa upinzani wamepitishwa kugombea. Kwa mfano ukiangalia kwenye kata ya Chumbi, 50% ya wagombea wote kutoka vyama vya upinzani wamepitishwa, wameteuliwa kwa ajili ya kugombea. Ukiangalia kata ya Mbwara hali kadhalika, 50% ya wagombea wote ambayo wameomba kwa ajili ya kugombea na wenyewe pia wamepitishwa kwa ajili ya kugombea hizo nafasi. Lakini ukiangalia kule Mohoro ni 75% Ya wagombea waliogombea kule Mohoro wamepitishwa kugombea katika nafasi, kwa maana wagombea wa vyama vya upinzani wamepitishwa kwa ajili ya kugombea, na kati ya hao 50% unaona wamegawana kati ACT walikuwa na wagombea wengi zaidi, lakini wamefuatiwa na CUF ambao kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya CUF wenyewe wameweza kugombea kwa wagombea wake 50% wameweza kupitishwa. Lakini pia ukienda hata kwenye kata ya Kipugira, 100% ya wagombea wote wa upinzani waliojitokeza kugombea kwenye kata ya Kipugira wamepitishwa kugombea. Kwa mfano, ACT Wazalendo pale walikuwa wameweka wagombea wanne kwa ajili ya kugombea, na wagombea wote wanne hamna hata mmoja ambaye hakupitishwa. Kwa hiyo wagombea waliogombea ni kwa 100% wamepitishwa kwa ajili ya kugombea. Hali kadhalika ukienda kata ya Mgomba, 66% ya wagombea wa upinzani wamepitishwa. Ukienda kata ya Mkongo, 100% ya waliogombea pale, ambao hapa karibu asilimia kubwa wanatoka chama cha Wananchi CUF, wameteuliwa na kupitishwa kugombea. Ukienda kata ya Ngorongo, hali kadhalika wagombea wamepitishwa kwa 100%. Kule kipo chama cha Chauma, lakini pia CCK wamegombea kule na vyama vingine. 100% wote waliojitokeza wamepitishwa kwa ajili ya kugombea. Ukienda kata ya Mwaseni pia 100% ya wale waliojitokeza kugombea kutoka vyama vya upinzani wamepitishwa kugombea, kama ilivyo pia kata ya Utete. Kwa hiyo hii nilikuwa najaribu tu kutoa picha ya jumla kuona kwamba sio kweli kwamba huku Rufiji kuna kukabwa kwa demokrasia. Hapana, asilimia kubwa ya watu waliogombea na wakawa na sifa wamepewa nafasi kwa ajili ya kugombea. Lakini pia nitoe maelezo ya ziada kwamba ili mtu aweze kuwa na sifa za kugombea, kugombea sio pia automatic tu kwamba unachukua tu fomu unapitishwa, na kama ni chama chako kimepitisha basi unaleta. Hapana, lazima ukizi vigezo ambavyo ni matakwa ya kanuni, ni matakwa ya miongozo ambayo inaongoza uchaguzi huu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.